사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 오늘부터 창세기 강의를 시작합니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote kutoka makanisa matawi, Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
1절에 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 했는데, 여기서 태초란 하나님께서 6일 동안 천지를 창조하기 시작한 그 시점입니다.
Na mwanzo ni wakati ambapo Mungu alianza kuziumba mbingu na nchi. Hata hivyo, ndio kwamba uweze kuelewa kazi za uumbaji wa Mungu, lazima kwanza uelewe kazi ambazo zilitendeka kabla uumbaji uanze.
그런데 하나님의 창조 역사를 온전히 이해하기 위해서는 창조 이전에 있었던 일들도 알아야 하지요.
Na kwa sababu watu wengine wanapuuza mambo ya ulimwengu wa kiroho, inakuwa ni vigumu kuelewa vitu vingine.
사람들이 영의 세계를 너무 모르기 때문에 벌어지는 일들이 종종 뉴스에 나옵니다.
Kwa mfano, kuna utafiti ambao unasema bustani ya Eden iko kusini magharibi mwa Afrika.
예를 들어 에덴 동산이 아프리카 남서부에 있었다는 연구 결과가 보도되었습니다.
Watu kitambo walisema bustani ya Eden iko mashariki ya kati, na sasa wanasema iko Afrika.
예전에는 에덴 동산이 중동에 있었다고 하더니 이제는 아프리카에 있었다고 하는 것입니다.
Na tena kuna tofauti kubwa ya maoni kuhusu UFO ambao wameonekana pande mingi za dunia.
또한 세계 곳곳에서 자주 목격되는 UFO의 정체에 대해서도 의견들이 분분하지요.
Wengine wanaogopa UFO wakisema ni viumbe vya kigeni vimetoka nje ya dunia na wako na maendeleo makubwa, wanaweza shambulia binadamu.
UFO는 고도의 문명을 가진 외계 생물체가 타고 있고 인류를 공격할 수도 있다며 두려워하는 사람들도 있습니다.
Watu wengi wanaamini UFO kwa sababu wametokezea mara mingi, mara kadhaa, na wamekuwa wakitangazwa kwenye mataifa mengi.
이제는 하도 UFO 목격했다는 나라들이 많고 또 공식적으로 여러 나라에서 또 발표도 했기 때문에 이제는 참 안 믿는 사람들이 이상할 정도이죠.
Kupitia simulizi ya kitabu cha Mwanzo, kazi za uumbaji hata kabla ya Mwanzo zitaelezwa.
대부분 많은 사람들이 믿고 있습니다. 창세기 강해를 통해서 하나님의 창조 역사를 태초 이전의 세계부터 밝히게 됩니다.
Na mfululizo wa mafunzo haya kitabu cha Mwanzo itatangaza kwamba Mungu pekee ndio muumba na yeye ndio anatawala historia ya binadamu.
하나님만이 유일한 창조주시며 인류의 역사를 주관하는 분이심을 확실한 증거와 함께 선포하게 되지요.
Na tena itapeperushwa kote duniani na itachapishwa kama vitabu.
이것은 방송과 책자로 제작되어 전 세계에 전파될 것입니다.
Na kwa hivyo itasaidia nafsi wengi waamini Mungu ni muumba, wamkubali Yesu Kristo na wafikie wokovu.
그래서 많은 사람들이 창조주 하나님을 믿고 예수 그리스도를 영접함으로 구원에 이르게 될 것입니다.
Mafundisho haya ya Mwanzo yatakuwa ya manufaa kwenyu nyinyi nyote hata kiroho.
이 창세기 강해 설교는 성도님들에게도 영적으로 매우 유익합니다.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:13 nasema, nawaandikia nyinyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
요한일서 2장 13절 전반절에 아비들아 내가 너희에게 쓰는 것은 너희가 태초부터 계신 이를 앎이요 했습니다.
Ukishamjua Mungu aliyekuwepo hata kabla ya umilele kupitia simulizi hili ya kitabu cha Mwanzo, imani yako itazidi kukua kwa haraka na utafika kimo cha imani iliyokomaa, yani imani za kina baba.
창세기 강해를 통해 태초부터 계신 분인 아버지 하나님에 대해 알게 되면 믿음이 더욱 신속하게 성장하지요. 장성한 믿음의 분량인 아비의 믿음에 이를 수가 있습니다.
Natumai ya kwamba waumini wote mtamshukuru Mungu Baba kwa kufunua siri hizi kwenye kitabu cha Mwanzo na msikilize mahubiri haya kwa hamu.
이처럼 깊은 내용까지 알려주시는 아버지 하나님께 감사하며 사모함으로 말씀을 듣는 모든 성도님들이 되시기를 바랍니다.
Naomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba utakapojua Mungu zaidi utimize ukweli na utimilifu wa imani na uwe na uhusiano wa karibu sana na Mungu wako.
또한 하나님에 대해 깊이 알아갈수록 참 마음과 온전한 믿음을 이루어 하나님과 더욱 친밀한 사귐을 이루시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Ndugu zangu wapendwa, hebu tuangalie kwa ufupi kitabu cha Mwanzo.
사랑하는 성도 여러분, 먼저 창세기에 대해 간단히 살펴보겠습니다.
Unadhania nani ndio mwandishi wa Mwanzo? Kama vile Timotheo wa pili 3:16 nasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, basi ni kumaanisha mwandishi wa Mwanzo ni Mungu mwenyewe.
창세기의 저자는 누구일까요? 디모데후서 3장 16절 전반절에 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것이라 한대로 창세기의 저자는 하나님이십니다.
Ni Musa ndiye alirekodi ambacho Mungu alisema.
그리고 하나님으로부터 이 내용을 받아서 기록한 사람은 모세이지요.
Na bila shaka Mwanzo haijasema hasa ya kwamba ni Musa ndiye alirekodi kitabu cha Mwanzo.
물론 창세기에는 모세가 이것을 기록했다는 표현이 안 나옵니다.
Lakini ukaongea kijumla, inaaminika ya kwamba Musa ndiye alirekodi kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Kumbukumbu la Torati na Hesabu, vinaitwa vitabu vitano vya Musa.
그러나 일반적으로 창세기, 출애굽기, 레위기, 신명기, 민수기를 모세 오경이라 하여 모세가 기록한 것으로 봅니다.
Na kuanzia walitoka nje ya Misri Waisraeli mpaka walipofika nchi ya Kanaan, siku 40 ya kufunga mlima Sinai, Musa alidumisha mazungumzo mazito ya undani sana na Mungu.
모세는 이스라엘 백성들을 출애굽시켜서 가나안 땅을 향해 가는 동안 시내산의 40일 금식, 기도 등을 통해 하나님과 깊이 교통했지요. 그때 십계명을 비롯하여 모든 계명과 율례, 성막의 시장 등을 하나님께 받았습니다.
Musa alipokea Torati zote ikiwemo amri 10 na mpango wa hema la kukutania la ibada kutoka kwa Mungu.
보통 이스라엘 백성이 출애굽하여 광야 생활을 했던 시기를 대략 BC 1450년에서 1410년경으로 추정합니다.
Na tena inasemekana kitabu cha Mwanzo kilirekodiwa kwa kipindi cha miaka 40, karibu miaka 3400 iliyopita.
창세기 녹음 시기 곧 지금으로부터 약 3400여 년 전에 기록된 것으로 보지요.
Na Mwanzo inaweza gawanyishwa sehemu kuu mbili.
창세기의 구조는 크게 두 파트로 나눕니다.
Nusu ya kwanza ni sura ya kwanza mpaka sura ya 11, na inaelezea kazi za uumbaji, kuanguka kwa binadamu kutokana na dhambi, gharika kuu ya Nuhu na kuhusu mnara wa Babeli.
제1부는 1장부터 11장까지입니다. 여기에는 창조 역사와 인류의 타락, 노아 홍수와 바벨탑 사건이 나옵니다.
Na nusu ya pili ni sura ya 12 mpaka 50 ambayo inaelezea kuhusu historia za Abrahamu, Isaka, Yakobo na Yusufu.
제2부는 12장부터 끝인 50장까지로 아브라함, 이삭, 야곱, 요셉의 일대기가 나옵니다.
Na sasa
이러한 창세기를 통해 아버지 하나님께서 우리에게 선포하시려는 메시지는 무엇일까요?
Ujumbe gani Mungu anataka kutangaza kupitia kitabu cha Mwanzo? Anataka kutangaza kusema Mungu ni muumba, Bwana wa yote, anatawala historia ya binadamu.
바로 하나님이 창조주이시고 만유의 통치자시며 인류 역사의 주관자이시다라는 것입니다.
Zaburi 96:10 nasema, semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, nam ulimwengu umedhibitika, usitikisike, atawahukumu watu kwa uadilifu.
시편 96편 10절에 열방 중에서는 이르기를 여호와께서 통치하시니 세계가 굳게 서고 흔들리지 못할지라. 저가 만민을 공평히 판단하시리라 할지로다 했습니다.
Na hata kama ni viumbe tu mbele za Mungu, kuna watu wengi sana ambao hawamchi, hawamwogopi, hawamtambui Mungu kama muumba.
이런 하나님 앞에 한낱 피조물임에도 불구하고 창조주 하나님을 경외하지도 않고 인정치도 않는 사람들이 너무 많지요.
Warumi 1:21 mpaka 23 inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
이에 로마서 1장 21절 23절에는 하나님을 알되 하나님으로 영화롭지도 아니하고 감사치도 아니하고 오히려 그 생각이 허망하여지며 미련한 마음이 어두워졌나니 스스로 지혜 있다 하나 우준하게 되어 썩어지지 아니하는 하나님의 영광을 썩어질 사람과 금수와 버러지 형상의 우상으로 바꾸었느니라 했습니다.
Ingawa walijidai kuwa wenye hekima, wakawa wajinga. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Na tena Warumi 1:25, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa milele.
또한 로마서 1장 25절에 이는 저희가 하나님의 진리를 거짓 것으로 바꾸어 피조물을 조물주보다 더 경배하고 섬김이라.
Amina.
주는 곧 영원히 찬송할 이시로다.
Jukumu la binadamu ni kumcha na kumheshimu Mungu muumba na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu peke yake.
아멘 했습니다. 사람의 본분은 창조주 하나님을 경외하며 하나님의 뜻대로 사는 것입니다.
Binadamu watafurahia kama wataishi tu hivyo, na zaidi ya hiyo watapata uzima milele.
그렇게 살 때 가장 행복하며 결국에는 영생을 얻을 수가 있지요.
Hata hivyo, nyakati za mwisho zinavyokaribia, tunaona maoni ya binadamu zinaenda kinyume na Mungu.
그런데 마지막이 가까울수록 하나님을 대적하여 높아진 사상과 이론이 이 세상에 만연한 것을 봅니다.
Mungu ndiye muumba wa kipekee na yeye yupo na anafanya kazi na ni yule yule jana, leo, hata milele.
그러나 우리 하나님만이 유일한 창조주이시며 어제나 오늘이나 영원토록 살아 역사하십니다.
Na kuna thibitisho nyingi ya kuonyesha Mungu ni muumba.
하나님이 창조주이심을 증명할 수 있는 자료는 얼마든지 많습니다.
Warumi 1:20 nasema, kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yani uweza wake wa milele na asili yake ya uungu imeonekana waziwazi, ikitambuliwa kutokana na yale aliyoyafanya, ili wanadamu wasiwe na udhuru.
로마서 1장 20절에도 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 되나니 그러므로 저희가 핑계치 못할지니라 했습니다.
Na hivi uungu na uwezo wa Mungu wa milele umeonekana wazi na unaeleweka kutokana na yale Mungu amefanya.
앞으로 창세기 말씀을 쭉 들어가시면 아시겠지만, 이렇게 하나님의 영원하신 능력 신성이 만드신 만물에 분명히 보여 알게 됩니다.
Kwa hivyo hauna udhuru wowote. Kwa hivyo siku ya hukumu hakuna mtu atatoa udhuru ya kusema ya kwamba hakuamini juu hakujua.
변명할 수 없어요. 심판날에 나는 몰라서 못 믿었다고 변명할 수 없는 것입니다.
Watu wenye moyo mzuri wanatambua Mungu anaishi kwa kutazama tu hali ya mazingira, na wataishi kumheshimu Mungu kwa mioyo yao yote.
마음이 선한 사람들은 자연 만물만 보고도 창조주의 존재를 인식하고 마음으로부터 경외하는 삶을 삽니다.
Hata hivyo, hata wale ambao hawana moyo mzuri ama watu wanakana Mungu kutokana na maarifa ya dunia, Mungu hajawaacha bado.
그런데 마음이 선하지 않은 사람들이라도 세상 지식과 이론들을 앞세워 하나님을 부인하는 사람들이라도 하나님께서는 버리지 않으십니다.
Anaonyesha ama amewaonyesha mambo mengi ambayo binadamu hawezi kufanya, ambayo Mungu peke yake ndo anaweza fanya.
이들 앞에 사람으로서는 도저히 할 수 없고 오직 하나님으로서만 할 수 있는 일들을 수없이 나타내 보이시지요. 그러한 일들을 보고라도 창조주 하나님을 믿게 하시는 것입니다.
Na Mungu hivi anawakubali wamwamini yeye kama muumba. Na Mungu anafanya kazi kila siku bila kuchoka, ndio kwamba kila mtu amwamini apate wokovu.
누구든지 믿고 구원에 이를 수 있도록 오늘도 쉼없이 일하고 계시지요.
Na kwa hivyo lazima tusambaze huyu Mungu aishie kama muumba kwa watu wengi iwezekanavyo kote duniani.
그러므로 우리는 전 세계 많은 사람들에게 이러한 창조주 하나님의 살아계신 증거를 열심히 전해야 하겠습니다. 더 많은 사람들이 하나님이 창조주이심을 알고 하나님을 경외할 수 있도록 해야 하지요.
Tunahitajika kufanya wengi wajue Mungu ni muumba na wamuogope, wamche. Natumai kupitia maelezo ya kitabu cha Mwanzo, waumini wengi hapa mtakuwa katika imani na mtamcha na kumpenda Mungu zaidi.
성도님들도 창세기 강해를 통해 믿음이 더해지며 하나님을 중심에서 경외하고 더욱 사랑하게 되시기를 바랍니다.
Kwa hivyo naomba kwa jina la Bwana ya kwamba utafanyika anayestahili kusudi ambayo Mungu alikuumbia kama binadamu.
그래서 하나님께서 인간을 창조하신 목적에 참으로 합당한 여러분이 되시기를 주님의 이름으로 기원합니다.
Washirika wapendwa, ndio kwamba uelewe vizuri kazi za uumbaji.
사랑하는 성도 여러분, 창조의 역사를 온전히 이해하기 위해서는 창조 이전에 대해서부터 알아야 합니다.
Kwanza lazima usome kuna mambo yalitendeka hata kabla ya mwanzo. Kwa hivyo kwa muda nitaelezea nini kilitendeka kabla ya uumbaji, kabla ya mwanzo.
그래서 앞으로 수시간 동안은 이 창조 이전의 일들을 말씀드릴 것입니다.
Biblia haijarekodi kwa undani mambo yaliyotendeka kabla ya mwanzo, lakini haimaanishi kwamba hazipo, zipo.
성경에는 창조 이전에 대한 기록이 자세히 나오지는 않습니다. 그러나 전혀 없는 것은 아니지요.
Ni vile tu watu wanasoma lakini hawaelewi.
읽어도 깨닫지 못하고 알지 못할 뿐입니다.
Ndio kwamba ujue Mungu aliyekuwepo kabla hata ya mwanzo.
저는 태초부터 계신 하나님에 대해 알기를 원하여 무수한 금식과 기도를 했습니다.
Nilifunga na kusaumu na kuomba mbele za Mungu mara kadhaa ndio nijue.
그래서 1980년대부터 하나님께서 창세기를 풀어주셨는데 내용이 깊고 어려워서 그때는 설교하지 않았지요.
Mungu akaanza kunifunulia kitabu cha Mwanzo miaka za 1980s, lakini sikuhubiri kwa sababu ilikuwa ya kiroho sana, ya undani sana katika kiroho, hamungeelewa.
또 이런
Wakati huo hakukuwa na teknolojia za kurekodi vizuri, na rekodi ndefu ambayo tungerekodi wakati huo, hata kama betri ilikuwa imejaa moto, ingekuwa ni dakika 15 peke yake.
녹음하는 이 녹음기가 그 당시는 근처도 없다시피 했고 또 있는데도 이게 뭡니까 전지약이요. 15분밖에 녹음이 안 돼요. 그럼 떨어져 버려요. 그럼 그것도 갈기가 또 쉽지 않잖아요. 말씀 받은데 이제 녹음해야 되는데 이런 애로사항들이 있어서 녹음하지 못하고 받으니까 다 기억할 수가 없잖아요.
Na juu hiyo nilikuwa napokea maneno mengi, lakini sikuwa na rekodi zote, sikuwa na uwezo wa kubakisha maana za kiroho za undani sana.
그래가지고 너무 참 깊은 말씀들을 이렇게 참 남기지 못한 그런 상황이었습니다.
Na baada ya muda kupita, nikashikilia tu Mungu nikiomba kwa bidii, nikimtegemea, na nikapokea neno lake tena.
그래서 다음에 다시 세월이 흐르면서 다시금 하나님께 매달려 또 받게 되었지요.
Wakati nguvu za uumbaji zilianza kuonekana hapa kanisani, ndipo nikaanza kuhubiri ujumbe wa Mwanzo kwa kuthibitisha juu maneno yale yalithibitishwa kwa nguvu.
비로소 설교할 수 있었던 것은 말씀이 참임을 확증할 수 있는 창조의 권능을 하나님께서 폭발적으로 나타내 주셨기 때문입니다. 하나님 말씀해 주셔서 제가 전해도 여러분들이 이해가 되지 않으면, 여러분이 이해가 안 되면 전 세계 더구나 누가 이해하겠습니까?
Mungu alinipa na nikahubiri. Sasa itakuwa ya maana gani nikihubiri na nyinyi ambao mnasikia na wote duniani hawaelewi? Sasa hii mnaweza sema amen kwa sababu mnaweza kuhisi na kuelewa nguvu kubwa za Mungu kupitia miujiza na ishara.
그래서 창조의 그런 이 폭발적인 권능과 기사 표적을 나타내 주심으로 여러분이 본바에 만진 바가 되게 하시고, 그리고 나서 이렇게 설교가 되어져 나가니까 여러분들이 아멘 믿음으로 다 받을 수가 있게 되었다 이 말입니다.
Amen. Ulimwengu wa roho ni rahisi kueleza siku hizi juu mnashuhudia nafasi ya roho.
더구나 이제는 성도님들이 대부분 영의 공간을 체험하여 아시기 때문에 영의 세계를 설명하기도 더 쉬워졌지요.
Hata hivyo, inaweza kuwa vigumu kwa wale waumini wenye imani dhaifu.
그러나 믿음이 연약한 분들은 이해하기 어려울 수 있습니다.
Kwa hivyo uwe mwangalifu utakaposhiriki maneno haya ya undani sana katika roho na wengine.
그러므로 성도님들은 설교를 통해 들으신 깊은 영의 말씀을 다른 사람에게 전할 때는 삼가 주의해 주시기를 바랍니다.
Watoto wachanga lazima wapewe chakula rahisi kumeng'enya tumboni.
어린아이에게는 소화하기 쉬운 음식을 줘야지 자칫 단단한 음식을 주면 소화를 못하지요.
Ukawapa chakula kigumu, wanaweza kuwa na shida tumboni, vile vile kiroho.
영적으로도 마찬가지입니다.
Waraka wa kwanza wa Korinto 3:1-2, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia rohoni, bali kama watu wenye mwili, kama watoto wachanga katika Kristo.
고린도 전서 3장 1절에서 2절에 사도 바울도 형제들아 내가 신령한 자들을 대함과 같이 너희에게 말할 수 없어서 육신에 속한 자 곧 그리스도 안에서 어린 아이들을 대함과 같이 하노라.
Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza chakula kigumu.
내가 너희를 젖으로 먹이고 밥으로 아니하였노니 이는 너희가 감당치 못하였음 이거니와 지금도 못하리라 했습니다.
Naam, hata sasa hamkiwezi. Nasema ni vizuri kushiriki ujumbe rahisi kama ujumbe wa msalaba na vipimo vya imani kwa waumini wenye imani ya mtoto mchanga, na yafaa wasaidie wakue katika imani kwa kuwasaidia washuhudie thibitisho kwamba Mungu yupo.
믿음이 어린 성도들에게는 우선 십자가의 도나 믿음의 분량 같은 말씀을 심어주는 것이 좋습니다. 또한 하나님의 살아계신 증거들을 통해 우선 믿음이 성장하도록 도와줘야 하지요. 이해하기도 어렵고 감당하기도 어려운 깊은 영의 말씀을 먹인다면 오히려 그 영혼에게 해가 될 수도 있습니다.
Lakini maana ya undani za kiroho ambazo ni ngumu kuelewa inaweza wachanganya na hata inaweza kuwa madhara kwao. Mwanzo, kwenye Mwanzo 1:1 ni wakati ambapo Mungu alianza uumbaji.
성도 여러분, 본문 1절에 나오는 태초란 하나님께서 천지 창조를 시작하신 시점입니다.
Hata hivyo, Yohana 1:1 pia inataja mwanzo ingine.
그런데 요한복음 1장 1절에도 태초라는 시점이 나오지요.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
태초에 말씀이 계시니라. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이십니다.
Maneno yote kwenye vitabu 66 vya Biblia ni Mungu mwenyewe.
66권 말씀 마찬가지예요. 이 말씀이 곧 하나님이시라.
Mwanzo ya Yohana 1:1 ni kitambo kabla ya Mwanzo ya Mwanzo 1:1.
여기서의 태초는 창세기 1장 1절의 태초보다 훨씬 앞선 시점입니다.
Ni wakati hata kabla ya uumbaji uanze.
천지 창조 이전, 사람의 시간 개념으로는 이해할 수 없는 아득히 오래전의 시점이지요.
Yaani ni wakati ambao hata binadamu hawawezi elewa.
영원 전부터 영원까지 말씀 나오지요.
Kwenye Biblia utapata inasema tangu milele hadi milele.
바로 그 영원 전, 아득한 그 시점을 말합니다.
Imesemekana kwenye Biblia, inamaanisha kitambo sana hata kabla ya milele.
이를 우리가 완전히 이해하려고 하면 이제 천국에 가서 배워야 그때가 이해가 되는 거예요.
Mnaweza elewa tu maana ya wakati huu kama tu tutafika mbinguni tufundishwe. Hata nikaeleza sasa hautashikanisha.
지금은 설명한다 해도 이해가 잘 될 수가 없는 거고요.
Mungu alikuwepo peke yake wakati wa mwanzo, hata kabla ya mwanzo, kabla ya uumbaji.
하나님께서는 천지 창조 이전의 태초부터 스스로 계셨습니다. 출애굽기 3장 14절에 하나님께서는 모세에게 자신에 대해 설명해 주시기를 나는 스스로 있는 자니라 말씀하신 대로입니다.
Inasema kwenye Kutoka 3:14 Mungu anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Mungu mwenyewe ni mkamilifu, hakuna yeyote aliyemzaa Mungu.
하나님은 홀로 완전하신 분이기에 누가 하나님을 낳은 것이 아니며 원래부터 스스로 계셨지요.
Mungu alikuwepo kivyake peke yake. Na sasa huyu Mungu aliyekuwepo peke yake hata kabla ya milele alikaa aje?
그러면 영원 전부터 스스로 계셨던 하나님은 과연 어떤 모습이셨을까요?
Alionekana aje? Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
창세기 1장 27절에 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 했습니다.
Inasema Mungu aliumba binadamu wa kwanza kwa mfano wa Mungu mwenyewe.
이는 하나님께서 첫사람을 창조하실 때 하나님의 형상을 따라 창조하셨다는 말씀이지요.
Kwa hivyo tunaweza ona ya kwamba Mungu alikuwa na mfano wa binadamu alipokuwa anaumba binadamu.
따라서 하나님께서 사람을 창조하실 때는 우리 사람과 같은 모습이셨음을 알 수가 있습니다.
Na sasa je, Mungu alikuwa na mfano wa binadamu kuanzia mwanzo mwanzo kabisa?
그렇다면 하나님은 처음부터 우리 사람과 같은 모습으로 계셨을까요?
Jibu ni hapana.
아닙니다.
Mungu kiasili hakuwa na mfano wa binadamu.
나중에 자세히 설명하겠지만 원래는 사람과 같은 모습이 아니셨는데 어느 시점에 이르러 사람과 같은 모습이 되셨지요.
Mfano wa binadamu alichukua wakati fulani ulipofika. Na kabla apate mfano wa binadamu, achukue mfano wa binadamu, basi huyu Mungu asili alikuwa anakaa aje?
그러면 사람과 같은 형상을 입기 전 곧 근본의 하나님은 어떤 모습이셨을까요?
Hebu tafakari tukio ambapo ulimwengu mpana usio na kikomo umejazwa na nuru ya kupendeza na nuru zinatiririka kama mawimbi.
끝없이 넓은 우주에 아름다운 빛들이 가득한데 그 빛들이 물결치듯 넘실거리는 장면을 한번 상상해 보십시오.
Hebu imagine. Hapa ulimwengu mpana usio na kikomo si ulimwengu tu huu ambao tuko nayo tunaona na galaxy yetu, lakini ni mbingu zingine zote pia pamoja, ikiwemo mbingu ya pili, ya tatu na ya nne pamoja.
끝없이 넓은 우주라고 하는 것은 우리 눈에 보이는 별들이 달도 있고 우주, 은하계 이거와 이거 제1하늘, 또 제2하늘, 제3하늘, 제4하늘을 통틀어 말씀하는 거예요. 물론 그때는 제1하늘이 이란 것들이 이제 창조되지 않은 때인 것이고요.
Kwa hivyo ulimwengu asili, ulimwengu mpana usio na kikomo ni wakati kabla, hata kabla mbingu ya pili, ya tatu, ya nne iumbwe.
그리고 물결치는 빛 속에서 웅장하면서도 맑고 청아한 소리가 나옵니다.
Ilikuwa ni ulimwengu mmoja wote kabla mbingu hizi ziumbwe.
이것이 바로 근본의 하나님의 모습입니다.
Na mawimbi haya ya nuru yalikuwa yanatoa sauti kuu, sauti wazi, sauti safi.
다시 정리해보면 근본의 하나님은 소리를 머금은 빛의 형태로 근본의 우주를 가득 채우고 계셨습니다.
Kwa ufupi, Mungu asili alijaza ulimwengu asili wote kwa mfano wa nuru iliyokuwa na sauti ndani yake.
여기서 근본의 우주란 지금 우리 눈에 보이는 우주와 다릅니다.
Ulimwengu asili hapa ambao nataja ni tofauti na ulimwengu ambao unaona kwa macho yako leo hii.
지금 우리 눈에 보이는 우주는 유구 세계이지요. 그러나 근본의 우주는 유구 세계가 아니며 영의 세계입니다.
Ulimwengu ambao unaona ni ulimwengu wa kimwili, wa kidunia.
근본의 하나님께서 홀로 계실 때는 오직 영의 세계만 있었습니다.
Hata hivyo, ulimwengu asili ni ulimwengu wa kiroho, nafasi ya kiroho, pahali ambapo Mungu asili alikuwepo peke yake na ilikuwa ni ulimwengu wa kiroho peke yake.
유구 세계가 있을 필요가 없었으니까요. 우리 눈에 보이는 우주가 언제 생겼는지는 다음 시간에 설명할 예정입니다.
Ulimwengu wa leo wa dunia ambao tunaona ilikuja baadaye. Kwenye kipindi kijacho tutasoma ulimwengu wa kimwili uliumbwa lini.
성도 여러분, 근본의 하나님은 크게 두 요소, 곧 빛과 소리로 이루어졌다 했습니다.
Niliwaambia Mungu asili alikuwa nuru na sauti ndani yake.
먼저 근본의 빛에 대해 살펴보겠습니다.
Hebu tuangalie nuru asili.
근본의 빛은 어떤 형태는 없으되 굳이 표현하자면 마치 흐르는 물결 같지요.
Nuru asili haikuwa na umbo au muundo, lakini kama nitaieleza ni kama mawimbi yanayotiririka. Mawimbi ya nuru yalikuwa yanatiririka kote kote ulimwenguni.
빛의 물결이 온 우주를 흐르고 있었습니다.
Na nuru asili ilikuwa ni rangi ya upinde wa mvua ya kupendeza, inang'aa, inametameta sana.
근본의 빛은 무지개 빛이 감돌아 아름다우며 눈부시게 밝고 찬란합니다.
Hebu tuseme umepanga pamoja miamba ama mawe mengi ya thamani pamoja na kisha ukaangaza nuru nzito juu yake.
만일 수많은 종류의 보석들을 한 곳에 가득히 쌓아놓고 거기에 강렬한 빛을 비췄다고 해봅시다.
Basi nuru kadhaa zitatokezea kwenye mawe hayo.
그러면 보석들로부터 가지각색의 빛들이 반사되어 나올 것입니다.
Nuru zile ambazo zitatokezea hazina muundo ama umbo yoyote, lakini ni kama mawimbi ya nuru yanayopepea kama mawimbi yanayotiririka.
얼마나 휘황찬란하겠습니까? 그 빛들은 어떤 형태를 가진 것은 아니지만 마치 흐르는 물결처럼 빛의 물결이 넘실거리게 되지요.
Na kati ya vitu huku duniani ambacho tunaweza fananisha na nuru asili ni aurora.
이 세상에 있는 것 중에서 근본의 빛과 가장 유사한 것은 오로라입니다.
Aurora ambayo pia inaitwa miale ya kaskazini ya dunia hutokea wakati ambapo mwangaza inaonekana hasa katika maeneo ya pola ama kaskazini ya dunia.
오로라는 극광, 북광이라고도 하며 주로 극지방에서 초고층 대기 중에 나타나는 발광 현상이지요.
Na tukio la aurora ni tukio ambapo chembe za nguvu kutoka kwenye jua zinachanganyika angani kule juu kwenye pola kaskazini ya dunia, na kisha inatokezea rangi za nyekundu, buluu, manjano, kijani kibichi na waridi.
태양으로부터의 대전 입자가 극지 상공의 대기를 이온화하여 일어나는 현상으로 빨강, 파랑, 노랑, 연두, 분홍 등의 색채를 보입니다. 마치 아름다운 빛깔의 엷은 커튼을 하늘에 쳐 놓은 것 같기도 하고 빛이 물결처럼 하늘에 흐르는 듯도 하지요.
Kwa hivyo inakaa ni kama curtain, pasia imetandazwa angani.
이 오로라를 실제로 본 사람들은 그 장면이 너무도 아름다워서 평생 잊지 못한다고 합니다.
Watu ambao washaiona aurora wanasema ni tukio la kupendeza sana, si rahisi wasahau.
하나님의 근본에 비춘 이 오로라와는 비교도 할 수 없을 만큼 훨씬 더 아름답고 찬란한 빛을 냅니다.
Nuru asili ya Mungu ilienea na ilikuwa ina metameta, ilipendeza, ambayo haiwezi linganishwa na aurora.
그 수를 헤아릴 수 없을 만큼의 여러 빛들이 동시에 품어져 나오되 이들이 하나로 부드럽게 어우러져 온 우주에 물결치듯 흐르고 있었습니다.
Na nuru mingi isiyohesabika ilikuwa inatokezea wakati huo huo, lakini ilikuwa inaingiana tu vizuri na ilikuwa inapepea kama mawimbi kote duniani, ulimwenguni. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 inasema Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
그래서 요한 1서 1장 5절 후반절에 하나님은 빛이시라 그에게는 어둠이 조금도 없으시니라 했지요.
Bila shaka nuru kwenye mstari huu ambaye inasema Mungu ni nuru iko na maana ya kiroho pia.
물론 하나님은 빛이시라는 말씀에서 빛은 영적인 빛을 의미하기도 합니다.
Ni kinyume ya giza, yani yasiyo ya kweli.
비진리 어둠과 상반된 개념, 진리, 선, 사랑이 영적인 빛에 해당하지요.
Nuru hii ni wema na upendo, nuru ya kiroho. Mungu mwenyewe ambaye ndio nuru ya kiroho, wakati huo huo pia asili yake, kuonekana kwake ilikuwa ni nuru asili, na Mungu asili alikuwa ni sauti ndani ya nuru.
하나님은 이런 영적인 의미의 빛인 동시에 근본의 모습 자체가 빛이셨습니다. 그리고 근본의 하나님은 빛 속에 소리를 머금고 계셨습니다.
Sauti itakuwaje ndani ya nuru aje?
이렇게 빛 속에 소리가 머금어질 수 있을까요?
Ushaisikia sauti ikisafiri ndani ya upepo?
예를 들어 여러분 중에 바람결에 소리가 함께 실려 오는 것을 들어보신 분이 계십니까?
Upepo kutoka kwenye bahari unabeba sauti ya mawimbi kutoka mbali.
바다에서 불어오는 바람 속에는 멀리 있는 파도의 소리가 은은히 실려옵니다.
Upepo kutoka kwenye msitu wakati mwingine unabeba sauti ya matawi ya miti ikicheza cheza au kugongana.
숲으로부터 불어오는 바람 속에는 나뭇잎들이 흔들리며 서로 부딪히는 소리가 함께 실려오기도 합니다.
Na we, hebu imagine umesimama mbele ya dhoruba ya theluji wakati wa baridi, utasikia nini?
겨울, 눈보라 치는 겨울, 여러분 들판에 있다고 한번 생각해 보십시오. 어떤 소리들이 들려오겠습니까?
Kama vile tu sauti inabebwa ndani ya upepo, Mungu asili alibeba sauti ndani ya nuru.
바람 속에 소리가 실려오는 것처럼 근본의 하나님은 빛 속에 소리를 머금고 계셨습니다. 이 근본의 소리는 다른 어느 곳에서 실려온 것이 아니라 근본의 빛 자체에서 울려났지요.
Na sauti yake haikutoka pali pengine, ila ilitoka ndani ya hiyo nuru asili yenyewe. Na kama vile tu sauti hubebwa ndani ya upepo na
그리고 바람에 소리가 실려 바람이 가는 곳에 소리도 퍼지듯이 근본의 소리도 근본의 빛과 함께 온 우주를 감싸며 퍼져 나갔습니다.
usambazwa pali popote upepo naenda, sauti asili ya Mungu pamoja na nuru yake ilisambaa kote katika ulimwengu asili. Watu ambao washaisikia sauti ya Mungu vizuri, si rahisi uisahau hiyo sauti ya Mungu.
하나님의 음성을 친히 들어보신 분들은 아마 영원토록 그 소리를 잊지 못할 것입니다.
Hata uwe na kumbukumbu mbaya, yule mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu si rahisi usahau ambacho umesikia.
아무리 기억력이 없다 해도요. 하나님의 목소리를 친히 들으신 분들은 들은 그 소리를 영원히 잊지 못합니다.
Mimi nishaisikia sauti ya Mungu mara mingi, na sauti yake inaenea, lakini ni kubwa, lakini ni wazi na safi.
저는 하나님의 음성을 몇 차례 들어보았는데 우렁차면서도 너무나 맑고 깨끗합니다.
Ufunuo 1:15 inasema sauti ya Bwana ilikuwa kama sauti ya maji mengi.
계시록 1장 15절에는 주님의 음성이 많은 물소리와 같다 했지요.
Ni kumaanisha sauti ya Bwana ilikuwa safi na swafi sana.
그만큼 주님의 음성이 웅장하면서 맑고 깨끗하다는 표현입니다.
Na kwa njia kama hiyo, sauti ya Mungu ni safi, wazi, tamu, mwororo, kubwa na ambayo imesambaa kote katika ulimwengu wote asili.
이처럼 하나님의 근본의 소리는 너무나 맑고 투명하며 감미롭고 부드러우면서도 온 우주를 울린 만큼 웅장한 소리이지요.
Na hata kama Mungu ataongea, hawezi kusikia, pengine masikio yake ya kiroho yafunguliwe.
하나님이 예를 들어 음성을 바라신다 해도 여러분 영적 귀가 열리지 않으면 듣지 못합니다.
Kwa nini?
예.
Yeyote akasikia sauti ya Mungu ovyo ovyo atakufa.
만약에 누구나 듣게 된다면 죽을 수도 있고
Juu sauti yake ni kubwa sana, hawezi vumilia.
또 너무나 그 소리가 우렁차서 견딜 수도 없는 것이고요.
Kwa hivyo hata Mungu akashusha sauti yake chini, hebu imagine ni kubwa kiasi gani na ni safi kiasi gani.
하나님이 감하여 소리를 주시는데도 얼마나 우렁차고 맑고 깨끗한지요. 그래서 전에 하나님의 음성 기도 원장과 가게에서 돗자리 깔고 기도할 때에도 기도하는데, 기도 원장은 느끼고 있어요.
Wakati nilikuwa naomba na mke wangu kwenye duka langu, nilisikia sauti ya Mungu. Mke wangu alihisi ya kwamba Mungu ananena na mimi kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu, lakini hangesikia hiyo sauti yenyewe.
지금 하나님 어떤 소리를 듣고 대화하고 있다는 걸 느끼고 있는데 그 소리는 못 듣는 거예요.
Lakini mimi nilikuwa nasikia mimi peke yangu.
저만 듣고 있는 거예요. 근데 감동하면 함께 느껴주시고요.
Vile vile pia si Mtume Paulo alikuwa vile vile wakati alipatana na Bwana.
근데 사도 바울도 우리 주님 만났을 때 그랬지 않습니까? 다른 사람 못 들어요.
Wengine hawangesikia, lakini Mtume Paulo alisikia.
사도 바울은 듣고. 근데 그 소리가 얼마나 맑고 웅장한 소리인지.
Sauti ilikuwa safi lakini kubwa kiasi ya kwamba Mtume Paulo alisema amesikia sauti ya Bwana.
사도 바울은 주님의 음성을 들었고요. 저는 하나님의 음성을 들을 때 너무 웅장하고 맑고 깨끗했습니다.
Wakati nilisikia sauti ya Mungu ilikuwa kubwa lakini safi.
이 소리를 굳이 이 땅의 소리로 표현하자면 맑고 깨끗한 수정과 같은 보석을 서로 부딪혔을 때 울려나는 소리, 얇고 투명한 유리가 서로 부딪히면서 울려나는 소리와 유사합니다.
Na kama ningeelezea hiyo sauti, ni kama sauti ambayo imesambaa lakini ni safi kama bilauri inayogongana. Ni kama sauti ya vioo vyembamba vyenye wazi vikigongana.
혹 여러분 중에 겨우내 얼었던 호수의 얼음이 봄이 되면서 녹아 갈라지며 내는 소리를 들어보신 분이 계십니까?
Nauliza, ushasikia sauti ya barafu kwenye ziwa?
그 소리는 우렁차면서도 맑고 깨끗하지요.
Ilikuwa imeganda wakati wa msimu wote baridi, lakini sasa yanayeyuka, yanapasuka.
예, 쨍 하는 소리 들어보셨습니까?
Inakuwa ni sauti safi ya kupendeza.
깨지는 소리.
Inasemekana hata kwenye maeneo ya pola kaskazini ya dunia, barafu ambayo ilikuwa imeganda muda mrefu wakati mwingine inayeyuka na kupasuka.
극지방에서도 오랜 세월 얼어있던 얼음들이 조금 녹아 갈라질 때가 있다고 합니다. 그때 울려나온 소리는 너무도 크고 맑고 깨끗해서 매우 먼 곳까지 퍼진다고 하지요.
Inasemekana sauti yake ya kupasuka inaenea kote, sauti kubwa lakini safi ya kupendeza, na inafika mbali.
그러니까 빙산들이 갈라지는 소리 말이죠.
Namaanisha sauti ya vilima vya barafu kuvunjika na kuyeyuka.
그 갈라지는 소리, 쨍하고 갈라지는 소리가 100리 밖까지 들린다고 합니다.
Inasemekana sauti ya mpasuko huo unaweza kusikika maili 100 mbali, na inakuwa ni safi, sauti safi sana.
그렇게 맑고 깨끗한 소리라고 해요. 자, 물론 근본의 하나님이 빛 가운데 머금으셨던 소리는 이 세상의 어떤 소리와도 비교할 수가 없습니다.
Na bila shaka sauti asili ya Mungu ndani ya nuru haiwezi linganishwa na sauti yote duniani. Hata hivyo inalinganishwa na sauti za dunia ndio kwamba ikusaidie uelewe angalau kidogo.
다만 조금이나마 이해를 돕기 위해 이 세상 소리에 비유한 것이지요.
Hata hivyo sauti hiyo ndio neno ambayo tunaipata kwenye Yohana 1:1.
그런데 이 소리가 바로 요한복음 1장 1절에 나오는 말씀입니다.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
태초에 말씀이 계시니라. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이시니라 했습니다.
Neno aliyekuwepo hapo mwanzo kwenye mstari huu ni sauti asili ya Mungu.
여기서 태초에 계셨던 말씀이 바로 근본의 빛 속에서 울려나는 근본의 소리를 가리킵니다.
Kwenye Biblia inasema neno kwa sababu neno ndio kiini na asili ya sauti.
성경에서는 하나님을 소리라는 형태보다 소리의 본질인 말씀으로 표현한 것이지요.
Si sauti ndio inakuja kwanza, neno. Ndio maana tunamuita Mungu, na ndani yake kuna neno.
그리고 말씀이 내용이라면 하나님은 그 내용에 붙여진 이름입니다.
Ya msingi na chanzo asili ya Mungu ni nini?
이게 어느 게 알짜입니까?
Ni jina Mungu ama ni neno?
하나님, 말씀, 어느 게 알짜예요? 예?
Ni neno. Neno ndio ilikuja kwanza, si Mungu.
말씀이 알짜인 거예요. 말씀.
Kwa hivyo Mungu ni neno.
말씀도 하나님인데 말씀. 자, 여러분.
Haijasema neno ni Mungu, Mungu ni neno.
우리 여러분 뭐 잘 알는 이수진 목사.
Tukiangalia mchungaji Sujin Lee, kuna jina Sujin Lee, inamaanisha ndiyo yeye.
이수진 목사가 진짜예요. 이수진 목사라 이름을 붙인 원 영혼이 진짜입니까?
Ako na roho, nafsi na mwili wake.
영혼이 진짜죠.
Sasa roho, nafsi na mwili wake ndiyo yeye.
이수진 목사는 구분하게 이름을 붙인 것이고요.
Sasa jina Sujin Lee alipewa tu ndio kwamba imtofautishe na watu.
이수진 이름이 뭐 우리 만국계 하나둘입니까? 진짜는 그 안에 이름 붙여진 그 영혼, 이게 진짜 알맹이라 이 말이에요.
Yeye anaelezewa kwa nafsi na mwili na roho ambayo ako nayo.
이름은 그를 구분하기 위해서 지어놓은 거고요.
Jina lake ni la kumtofautisha tu kati ya watu wengi.
바로 하나님도 말씀이 참이고 하나님은 구분하게 이름으로 주신 것이라 이 말입니다.
Jina lake si yeye.
그래서 말씀의 내용이라면 하나님은 그 내용에 붙여진 이름인 것입니다.
Vile vile Mungu amejieleza kwa neno, juu ndani yake kuna neno, lakini jina lake ni Mungu.
예를 들어 모든 사람은 이름이 있는데 이름은 각 사람을 부르는 호칭일 뿐입니다.
Kila mtu ako na jina, lakini jina ni jina tu. Jina si mtu mwenyewe.
그 이름이 그 사람 자체는 아닙니다.
Kuna msemo ambao
네, 그런데
unasema chui akifa anaacha ngozi, lakini binadamu akifa anaacha jina.
호랑이는 죽어 가죽을 남기고 사람은 죽어 이름을 남긴다고 하는 그 후세 그 이름이 하나둘입니까?
Lakini jina ikiachwa, vizazi vingine vitachukua viendelee, na upate watu 1000 wako na jina moja.
수천, 수만, 수천, 하여튼 수만도 나올 수 있지요. 우리에게 같은 이름이, 성까지 같은 이름이 100이 넘는 분들이 있어요.
Kati ya washirika wetu kuna hali kama hizo, unapata watu 100, zaidi ya 100 wako na majina mawili yanafanana.
성도 이름도 같은 분들이 100명이 넘는 분도 있어요.
Hata hivyo ukakusanyisha watu wenye jina moja tu ambayo inafanana, pengine ni zaidi ya 100.
성은 다르고 이름만 같은 분들이라면 수백 명이 있겠고요. 그래서 사람을 붙이는 호칭일 뿐이고 그 이름이 그 사람 자체는 아닙니다.
Kwa hivyo jina ni jina tu, si mtu. Jina ni jina tu.
이름이 같은 사람들이 많이 있기에 이름만 같다고 사람이 같은 것은 아니지요.
Kwa hivyo watu wenye jina ambayo inafanana hawafanani kiasili. Kwa maneno mengine, ya muhimu zaidi kwa yule mtu si jina, ni asili yake, utu wake.
따라서 각 사람의 이름보다 중요한 것은 그 사람의 본질입니다.
Kwa hivyo asili ya Mungu ni neno, na alijaza ulimwengu wote asili kwa sauti na nuru.
하나님의 본질은 말씀이요. 말씀은 빛과 소리라는 형태로 근본의 우주를 가득 채우고 있었습니다.
By the way, nimeelezea nuru ya kiroho hapo mbeleni.
그런데 앞서 잠깐 영적인 빛에 대해 말씀드렸지요.
Isiyo ya kweli, uovu na dhambi ni giza kiroho, lakini kweli, wema na upendo ni nuru kiroho.
비진리, 악, 죄가 영적인 어두움이라면 영적인 빛은 진리, 선, 사랑이라 했습니다.
Na nikawaambia kwamba sauti ambayo Mungu asili alitia ndani ya nuru ni neno.
그리고 근본의 하나님께서 빛 가운데 머금은 소리는 말씀이라 했지요.
Kwa hivyo neno hili lenyewe ndio kweli, wema na upendo, na inaingiana na tabia za nuru ya kiroho,
바로 이 말씀은 진리 자체요, 선과 사랑 자체로서 영적인 빛과 그 속성이 같습니다.
tabia za Mungu ambaye ndio roho yenyewe.
이처럼 진리, 선, 사랑 자체인 하나님의 속성을 영이라 하지요.
Kwa hivyo mfano wa Mungu pia ni roho, kwa sababu Mungu tabia yake ni roho yenyewe.
이런 영의 속성 자체이신 하나님께서는 그 형상도 영이십니다.
Kwa maneno mengine, mfano wa Mungu ni roho, si mfano wa kuonekana.
즉 우리 육의 눈에 보이는 육의 형상이 아닌 영으로 이루어진 형상이지요.
Na ndio maana Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho.
그래서 요한복음 4장 24절에 예수님께서는 하나님은 영이라 하신 것입니다.
Kwa hivyo Mungu asili alifunika ulimwengu wote kwa mfano wa nuru iliyo na sauti ndani yake.
근본의 하나님은 영으로서 소리를 머금은 빛의 모습으로 근본의 우주에 널리 퍼져 계셨습니다.
Na ilikuwa ni milele milele, kitambo sana, hatuwezi elewa ni miaka mingapi.
그 세월은 육의 시간의 개념으로는 이해할 수 없는 영원한 시간입니다.
Mungu ambaye alikuwa peke yake hata milele hiyo yote, kuna siku ilifika akawa na jambo hili akilini mwake, moyoni mwake.
영원한 시간 동안 홀로 계시던 하나님께서는 어느 땐가 이런 마음을 품으셨습니다.
Akajiuliza, itafurahisha kiasi gani na kugusa kiasi gani nikiwa na watoto wangu ambao watahisi moyo wangu, watanipenda na waelewe ulimwengu huu wote mpana ambao nimeumba,
이 넓고 광활한 우주와 내 마음을 알아 나와 서로 사랑을 주고받음으로 내 마음의 감동을 그에게 전달해 줄 때 그도 그것을 받아 그의 마음을 내게 전달해 줄 수 있다면 얼마나 행복하고 감동이 될까?
na watu ambao nitabadilishana nao hisia zangu, sitafurahisha sana na hao wenyewe watafurahi.
Mungu alitaka kiumbe kingine ambaye angehisi kila kitu ulimwengu pamoja na yeye na washiriki upendo pamoja.
하나님께서는 우주의 모든 것을 함께 느끼며 서로 사랑을 나눌 수 있는 또 다른 존재를 원하셨습니다.
Na kuanzia mwanzo Mungu alikuwa, kuanzia mwanzo, hata kabla ya mwanzo, Mungu alikuwa na uungu na utu pamoja.
하나님께서는 처음부터 신성과 인성 두 가지를 다 가지고 계셨지요.
Ndio maana akawa na hiyo hisia ya kutaka ashiriki pamoja na mtu mwingine jambo fulani.
하나님께서 가진 모든 것을 홀로 누리시기보다는 다른 누군가와 함께 나누고 싶으셨습니다.
Kwa hivyo juu akawa na moyo kama huo, sasa akaanza kazi mpya.
그래서 새로운 역사를 시작할 마음을 품게 되신 것입니다.
Na hiyo kazi si ingine, ni ukuzaji wa binadamu wa kupata watoto wa kweli.
그 새로운 역사는 바로 참 자녀를 얻기 위한 인간 경작입니다.
Na akaanza kazi kwa kuziumba mbingu na nchi ambayo itafanyika sehemu ya kukuza binadamu.
그리고 인간 경작의 터전이 되는 천지 창조이지요.
Na kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya ni gani?
이에 하나님께서 가장 먼저 하신 일은 무엇일까요?
Tutaendeleshea pale kwenye kipindi kijacho.
여기서부터는 다음 시간에 이어서 말씀드리도록 하겠습니다.
Hebu nitamatishe ujumbe wa leo. Ndugu zangu wapendwa, usiku wa leo nimeelezea Mungu asili alikaa aje.
결론을 말씀드립니다. 사랑하는 성도 여러분, 이 시간 하나님의 근본 모습을 말씀드렸습니다.
Mungu alijaza ulimwengu mzima kwa nuru ya kupendeza yenye rangi za upinde wa mvua, kwa mfano wa sauti iliyobeba neno ndani yake.
바로 무지갯빛이 감도는 아름다운 빛 가운데 소리 곧 말씀을 머금은 채로 온 우주에 널리 퍼져 계셨다 했지요.
Na kwa nini Mungu aliyekuwa peke yake alipanga uumbaji?
이처럼 홀로 계셨던 하나님께서 천지 창조를 계획하신 이유는 무엇이라 했나요?
Kusudi kubwa ilikuwa ni kwamba alitaka apate watoto wake wa kweli ambao watashiriki nao upendo.
바로 사랑을 주고받을 수 있는 대상을 얻기 위함이라 했습니다.
Mungu akaanza ukuzaji wa binadamu ndio kwamba abadilishe upendo na watoto wake.
하나님께서는 사랑을 받으시기 위해 또한 사랑을 주시기 위해 인간 경작의 역사를 시작하셨습니다.
Hata hivyo, kabla apokee upendo hata kwa yeyote, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoa upendo usio na mwisho.
그런데 하나님께서는 사랑을 받기보다 먼저 무한한 사랑을 나타내 주셨지요.
Na kazi zote za uumbaji zilitimizwa moja baada ya nyingine ndani ya upendo wake.
천지를 창조하신 모든 역사도 하나님의 사랑 가운데 하나하나 이루어졌습니다.
Linganisha tu na mama mjamzito ambaye kabla ya kuzaa anajaribu awezavyo ajiandae kwa ajili ya mtoto wake.
아이를 잉태한 어머니는 태어날 아기를 위해 할 수만 있다면 가장 좋은 것들을 준비합니다.
Kabla mtoto azaliwe, mama ananunua chochote kile kinahitajika, kama ni malazi, gari la kuchezea, na hata mtoto hajazaliwa, kama ni nepi ama diaper, yani anaandaa kila kitu hata kabla mtoto azaliwe.
태어나기 전부터 옷은 어떤 걸로, 장난감은 뭘로, 자라면서 또 참 행복하게 누워서 흔들하면 잘 그런 거, 뭐 그런 거 저런 거 저런 거 저런 거 해가지고 이제 기저귀까지 이렇게 쫙 준비하는 거 봐요.
Ndio moyo wa Mungu wakati huo sasa. Ndio kwamba apate watoto wake wa kweli ambao watashiriki nao upendo.
이처럼 우리 하나님께서도 사랑을 주고받을 참 자녀를 얻으시기 위해 놀라운 하나님의 지혜와 능력으로 천지 창조의 역사를 이루셨습니다.
Mungu alitimiza kazi zote za uumbaji kwa hekima zake za juu na nguvu zake za juu sana. Kwa hivyo natumai mkumbuke moyo huu wa Mungu wenye shauku.
그러므로 성도님들도 항상 이러한 하나님의 마음을 기억하시기 바랍니다.
Naomba mupende Mungu zaidi kwa mioyo yenu ya ndani na mumfurahishe Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
중심에서 하나님을 더욱 사랑하심으로 하나님께 행복과 감동을 드릴 수 있기를 주님의 이름으로 축원합니다. 할렐루야.
Hallelujah, Almighty Father God of love.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지혜 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts, and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단, 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이
Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떤 유행성 질병 등도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 각종 사고 후유증도 극복하게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 곳도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 혀도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡아버리라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘될 범사에 잘되게 하시고 가정이 복음화도 이루어주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지혜와 지식을 도와주고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상을 빼앗기지 않게 하시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.